Anamwambia tulia kimya, ngoja niende kwa mwonaji. Akienda kwa mwonaji, nabii anamwambia ninaona mbele yake kuna vita. Na hiyo vita anapoenda ataenda kupigwa, asiende, asubiri kwamba na kweli mfalme alipelekewa atatulia. Lakini kanisa la leo ndio linaenda serikalini. Hello. Kanisa la leo badala ya kuenda kwa madhabahuni pa Bwana, umuulize Bwana, mwaka huu kuna nini kinaendelea, mwaka huu itakuwaje? Hata hapa tunapoongea wengine wameandaa mashamba yao, wameandaa na mbegu zao, badala ya kumuuliza Mungu, wewe sasa ni mwezi wa 10, ninapoenda kupanda nipande mbegu gani na mvua mwaka huu itakuwaje? Mungu atakujulisha, lakini unasubiri kama na wewe eti watabiri wa hali ya hewa ndio wakwambie wapi na wapi. Halo. Niliona watu mwaka jana walishindwa kutabiri mvua ya mwaka jana, wakasema mpaka tuelewe pale hata miaka fulani ya nyuma haijawahi kutokea. Kwa nini? Ni kwa sababu Mungu sio wa kujadiliwa wala sio wa kuwakariri. Mungu analeta mapya kila itwapo leo. Hata leo ukiingia kwenye maombi, Mungu anakwambia mwaka huu panda uwele, beba uwele, nenda nao. Watu watakushangaa, hivi hali ya hewa hapa kuna ndege wengi? Naambia haya, hata ndege waje. Alafu wewe kapanda mahindi yako. Ukipanda mahindi unashangaa uwele wangu unaenda, alafu ndege hawaji kwa sababu shamba la mlokole. Haleluya. Amen. Simama mahali ulipo tukaombe. Nataka nikwambie, tunapokwenda kuomba kwa ajili ya Kibaigwa, tunapokwenda kuomba kwa ajili ya Kongo, tunapokwenda kuomba kwa ajili ya Dodoma, tuombe kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Mungu anaangalia mtu miongoni mwao, huyo mtu ambaye atasimama mahali ambapo pamekusudiwa, mtu atakayesimama kwenye ufa, ambaye anakwenda kulitengeneza boma ili Bwana asiye karibu Tanzania. Kuna mtu